Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali patakatifu pa patakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru Mungu mwema uliyetukirimia tena nafasi nyingine, siku nzuri ya Jumapili ya leo. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ninakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu ambao umetufadhili kwa namna ya kipekee. Ninakushukuru Baba yangu kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Ninakushukuru Mungu wangu mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu ya matendo yako makuu Bwana. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa mkono wako wenye fadhili. Asante kwa mkono wako Baba ambao umetutendea mambo makubwa. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu mwema, tupa siku nzuri iliyokubalika machoni pako, ili Bwana tukalitumikie kusudi lako jema. Asante kwa nafasi hii Mfalme, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee sana. Ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako, mawazo ya mioyo yetu na maneno ya vinywa vyetu vipate kibali machoni pako asubuhi ya leo, na yapate kibali Jumapili ya leo unapoenda kutupa nafasi ya kwenda kukuabudu. Naomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie, maana maandiko yanatuelekeza ya kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, kwa kadiri tuonavyo ya kwamba siku ya kurudi kwako Kristo inakaribia. Naomba neema hii Bwana ikawe juu yetu unapoenda kuturuhusu tena kusikia neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa upendeleo huu wa kipekee Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametupa neema ya kipekee sana ili twende tukalitumikie kusudi lake siku nzuri ya Jumapili ya leo. Siku ya jana, kama utakumbuka, niliweka msingi wa somo Mungu wetu kama moto ulao, na nilikuahidi mambo mawili nitajifunza na wewe namna ambavyo tunaweza tukauzima moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu, lakini pia nikakuahidi kwamba tutajifunza namna ambavyo tunaweza tukauchochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Haya ni mambo mawili muhimu sana tunapojifunza kwa habari ya Mungu wetu kama moto ulao. Hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana sana, na ningependa kwanza tuanze kujifunza tunawezaje kuuzima moto wa Roho Mtakatifu, na kesho Jumatatu kwa neema ya Mungu nitajifunza na wewe namna ya kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku nyingine ya tatu ya maombi yetu ya kinabii ya Jumaa ya weekend, ambayo nilikuambia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa tunapenda kujidhabihu kwa ajili ya kumwomba Mungu mambo mbalimbali. Tunafunga Ijumaa, tunafunga Jumamosi, tunafunga Jumapili kwa masaa 12, na hii inategemeana na namna ambavyo wewe nafasi yako jinsi ilivyo. Kama nafasi yako inakuruhusu Ijumaa, basi unafunga Ijumaa. Kama nafasi inakuruhusu Jumamosi, unafunga Jumamosi. Kama nafasi inakuruhusu Jumapili, basi unafunga Jumapili. Lakini kwa misuli ya kiroho, kama nafasi inakuruhusu kufunga siku zote tatu, basi hiyo ni milestone kubwa sana ambayo unaweza ukajitengenezea msuli wa kiroho katika kutembea na Bwana.
Jinsi unavyoweza kuzima moto wa Roho Mtakatifu, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 mpaka ule wa 19. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 19. Biblia inasema, sasa tunawaomba ndugu, waheshimuni wale wanaofanya kazi kwa bidii miongoni mwenu, wale ambao wana mamlaka juu yenu katika Bwana na ambao wanawaonya, mkawajali sana katika upendo kwa ajili ya kazi yao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Nasi twawasihi ndugu, waonyeni wale wavivu, watieni moyo waoga, wasaidieni wanyonge, na iweni na uvumilivu na kila mtu. Angalieni kuwa mtu asilipe ovu kwa ovu, bali siku zote tafuteni kutendeana mema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Furahini siku zote, ombeni pasipo kukoma, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu katika Kristo Yesu. Msiuzime moto wa Roho Mtakatifu, msiyadharau maneno ya nabii. Jaribuni kila kitu, yashikeni yaliyo mema, jiepusheni na uovu wa kila namna. Mpendwa mwana wa Mungu, unaona Biblia inatoa maagizo tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, unaona kama Biblia inasema tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu, maana yake moto wa Roho Mtakatifu unaweza ukazimika ndani yenu. Mwalimu na Mtume Paulo, moja kati ya maagizo 15 ambayo anayaagiza kwenye Wathesalonike hii, analiagiza kanisa la Mungu kuto kuuzima moto wa Roho Mtakatifu. Historia inaonyesha nyakati za Agano la Kale, Mungu alipokuwa akimpa maagizo nabii na kuhani Musa kwa ajili ya kutengeneza ile hema ya ushuhuda au hema ya kukutania, Bwana alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli wamtengenezee mahali patakatifu ili akutane nao. Hema hiyo ya kukutania Mungu alitaka kuitumia kama sehemu ya kuongea na Musa na wana wa Israeli. Mungu akawaambia, na unajua ndugu, Mungu anapenda kukutana na watu. Anasema, nao wanifanyia patakatifu ili nipate kukaa kati yao, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Mungu anampa maagizo kwamba wana wa Israeli watengeneze mazingira ambayo yeye anataka kukutana nao. Siku zote Mungu amekuwa akitafuta mazingira, anataka aongee na wanadamu, anataka awashirikishe wanadamu mambo yao, anataka awashirikishe mambo yake pia, anataka waonyeshe wanadamu mambo yajayo, anataka kutengeneza ushirika pamoja na Mungu. Amekuwa akitamani sana kufanya ushirika na sisi. Amekuwa akitamani sana kufanya ushirika na wanadamu. Ndio maana katika Agano la Kale akawaambia wana wa Israeli wamtengenezee mahali aweze kukutana nao. Inawezekana ni tofauti kidogo na sisi leo. Sisi kuna namna mbili tunakutana na Mungu. Kwanza ni mioyo yetu, lakini pili ni kwenye zile madhabahu ambazo Mungu anatupa nafasi ya kuabudu pamoja kama watakatifu, tunaenda kukutana na Mungu. Hii imekuwa ni shauku ya Mungu toka enzi na enzi. Anataka kuwa na ushirika na wanadamu, anataka kuwa na ushirika na wanadamu. Ndio maana akamwambia hawa wana wa Israeli watengeneze madhabahu, watengeneze mazingira ya yeye kukutana nao. Akamwambia tengenezeni mazingira hayo, tengenezeni mazingira hayo ili niwe nakutana nanyi, ili niwe nakutana nanyi katika madhabahu. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, ninaomba ulijue jambo hili ambalo Mungu analiwekea mzigo, namna ambavyo anataka kuwa na ushirika. Anawaambia hawa watu, mtengeneze kiti cha rehema na katikati yao mweke makerubi mawili ili niweze kuwa nazungumza na ninyi. Mpendwa mwana wa Mungu, hii imekuwa ni shauku ya Mungu kuongea na watoto wake. Ndio maana utaona sehemu ya ombi ambalo tunaweza tukalibeba leo Ni pamoja na kumsihi Mungu atusaidie tuweze kusikia sauti yake. Ndio maana Mungu alipoona mazingira ya kukaa ndani ya wanadamu hayakuwa mazuri, aliandaa mpango mwingine ndani ya mwanadamu, akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo aliyekufa na siku ya tatu akafufuka, ili kila anayemwamini apate msamaha wa dhambi na Yesu aingie ndani ya mtu huyo na aweze kuanzisha ushirika pamoja naye. Hata maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 16, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Katika Agano Jipya, kwa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu. Nadhani tunapaswa kumtukuza Mungu sana kwa neema hii ambayo ametupa. Na hii ndugu, imekuwa ni shauku ya Mungu miaka nenda rudi. Mungu ametamani sana kukaa katikati yetu, ametamani kukaa ndani yetu, ametamani kukaa juu yetu, ametamani kusema nasi kila wakati, lakini lazima tumtengeneze mazingira ya yeye kukaa kati yetu na kusema nasi. Ndio maana akamwambia Musa, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Yako mazingira ambayo lazima tuyaandae, mpendwa wangu, ili Mungu akae katikati yetu. Yako mazingira kwa mtu mmoja mmoja, kwa kanisa, kwa makundi, lazima tukae katika mkao wa kutembea vizuri na Mungu. Lazima tutengeneze mazingira. Kama ni kanisa, kama ni kundi, kama ni kanisa la nyumbani, kama ni kanisa la mahali pamoja, lazima litengeneze mazingira ya namna ya kuongea na Mungu, namna ya kuwa na ushirika na Mungu. Lazima kutengeneza mazingira, lazima kutengeneza mazingira. Kama ni mtu mmoja mmoja, lazima mtu atengeneze mazingira ya yeye kuongea na Mungu. Kuna mazingira lazima tuyatengeneze Mungu akae katikati yetu. Kuna mazingira lazima tuyatengeneze Mungu aweze kujidhihirisha katikati yetu. Na wewe wajua Mungu wetu ni moto lao. Mungu alimwambia Musa, tengeneza sanduku la agano, ndani yake tengeneza kiti cha rehema, weka makerubi mawili, moja kushoto na moja kulia. Katika sanduku hilo la agano ndipo utakapoweka ushuhuda wangu nitakaokupa ili uwasomee wana wa Israeli, na utakaa ndani ya sanduku la agano. Katika sanduku la agano Mungu akamwambia, utanitengenezea taa 7 ambazo utawaamuru wana wa Israeli walete mafuta ya mizeituni, na moto utawashwa katika kwenye taa hizo, ili iwemo nuru ndani ya sanduku la agano milele. Wajua tena mpendwa wangu, Mungu ni nuru, kama ambavyo sisi nasi ametufanya kuwa nuru ya ulimwengu. Kristo mwenyewe anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Maandiko anasema Mungu ndiye aliyewasha ule moto kwenye lile sanduku la agano ili iwemo nuru milele, maana Mungu wetu ni moto lao. Mungu alivyowasha moto ule, aliwaagiza makuhani akawaambia, mtahakikisha moto ule hauzimiki hata siku moja. Mchana na usiku waliuchochea, siku kwa siku walichochea, wiki kwa wiki waliuchochea, mwezi kwa mwezi walichochea, mwaka kwa mwaka walichochea. Na ndio maana maandiko yanatuamuru hata nasi kwenye Agano Jipya tusiuzime moto wa Roho Mtakatifu ambao Mungu ameuwasha ndani yetu siku ile tulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ule moto Mungu aliouwasha ndani tangu siku ya kwanza tulipoamua kuachana na mambo ya dunia na kumgeukia Mungu aliye hai, siku ile tulipomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, siku ile tulipoweka msingi wa kuokoka kwetu, Roho Mtakatifu aliuwasha moto wake ndani yetu, moto ambao haupaswi kuzimika. Tunapaswa kuchochea kuni kila siku kuhakikisha moto huu unawaka mchana na usiku. Tutafute kuni moto wake ndani yetu. Nitakueleza hii yamkini kesho namna ambavyo tunaweza kuwa tunatafuta kuni kuchochea moto huu katika mambo ya kiroho. Lakini tunauzimaje moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu? Mpendwa mwana wa Mungu, utajifunza nyakati hizi tunazoziishi, kwa kuwa ni nyakati za siku za mwisho. Kuna mambo mengi sana, mpendwa mwana wa Mungu, ambayo yanatusababisha moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu kuzimika. Kuna mambo mengi sana. Dunia hii tunayoishi, kuna mambo mengi yanatuzinga, yanasababisha moto wa Roho Mtakatifu kuzimika. Shida za dunia hizi, shida za kiuchumi, shida za kindoa, shida kazini, shida mbalimbali, matatizo mbalimbali. Yohana 16:33 Bwana Yesu anasema, ulimwenguni mnazo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa hiyo unaona ulimwengu huu umejawa na shida nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine zinatufanya tushindwe kutembea na moto huu wa Mungu vizuri, zinatufanya moto wa Mungu kuwa unazimika kila leo, zinatufanya moto wa Mungu kwa kweli kuwa kwenye mazingira kutaka kuzimika. Na hili ndilo kusudi ambalo Bwana ametupa Jumapili ya leo tujifunze, ili tusije tukafanya makosa ambayo yamkini wakati mwingine tunaweza tukajikuta. Kwa hiyo kuna namna nyingi tunaweza tukauzima moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu, na tunaweza tukajikuta mwishoni tunajikuta tumekuwa kama wapagani waendao kanisani. Kwa sehemu nitagusia maeneo kadhaa ambayo ni shauku yangu uwe mwangalifu visiwe visababishi vya wewe kuzima moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Nitazungumza kwa neema ya Mungu vitu kama 7 hivi. Cha kwanza, tunaweza kuuzima moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu kwa kutenda dhambi kwa makusudi na kumdharau Roho Mtakatifu na makusudi yake juu yetu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari ule wa 29 anasema hivi, anasema, ngoja nianzie mstari wa 26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali tunakuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Pendo mwana wa Mungu, ni dhahiri kwamba dhambi ni tatizo moja kubwa ambalo limesababisha matatizo mengi katika maisha ya mwanadamu. Dhambi ndiyo chanzo cha matatizo yote ulimwenguni. Dhambi ndio chanzo cha magonjwa yote unayoona hapa duniani. Sasa Biblia inasema yeyote anayeidharau sheria ya Musa katika Agano la Kale alikufa pasipo huruma pale tu mashahidi wawili au watatu walipokuwa wameweza kushuhudia. Sasa anasema mwaonaje, haimpasi adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Kuna mazingira wanadamu wanamfanyia jeuri Roho Mtakatifu. Kuna mazingira wanadamu wanafanya dhambi kwa makusudi, wanamfanyia jeuri. Unajua, tunaishi kwenye kizazi ambacho utafikiri mapepo ya jeuri yamemwagwa kama mvua katikati ya nyakati zetu. Si watoto wadogo, si vijana, si wa baba, si wa mama. Kuna kizazi cha watu ambao ni jeuri kweli kweli, ni jeuri kila eneo, ni jeuri. Angalia watoto wetu jinsi walivyo jeuri kwenye mashule yao, angalia watu jinsi walivyo jeuri kwenye kila eneo, kwenye ndoa watu hawaambiliki, kwenye maeneo ya kazi watu hawaambiliki, wanaelekezwa hivi na viongozi wao, wamejawa jeuri. Tunaishi kwenye kizazi cha watu ambacho ni jeuri kweli kweli. Jeuri hii Imeathiri mpaka kanisa la Mungu. Unaweza ukashangaa viongozi kanisani wanakaa na watu ambao wamejawa na jeuri, wachungaji wanaongoza watu ambao wamejawa na jeuri, wanakaa na wazee wa kanisa wamejawa na jeuri, wanakaa na mashemasi ambao wamekuwa na majeuri. Yani jeuri, roho ya jeuri ni kama imemwagwa katikati ya kanisa. Anasema yeyote ambaye atamfanyia jeuri Roho Mtakatifu ni kana kwamba anamdharau mwana, anaikanyaga damu ya mwana kondoo wa Mungu. Anasema unajua, Mungu anasema kisasi ni juu yangu, patiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye unamfanyia jeuri Roho Mtakatifu, ndugu, Mungu anasema atalipa kisasi juu yako, atalipa kisasi juu yako. Unaweza ukawa unamfanyia mchungaji wako jeuri, unaweza ukawa unalifanyia kanisa jeuri, alafu kanisa likakaa kimya. Ndugu, kupatiliza ni juu ya Bwana. Mungu atalipa kisasi, na Biblia inasema ni hatari mno kuangukia kwenye mikono ya Mungu. Ni hatari sana kuangukia kwenye mikono ya Mungu. Ni jambo la kutisha kuangukia kwenye mikono ya Mungu. Ni vizuri ukatengeneza leo, ni vizuri ukatengeneza na Bwana leo, ni vizuri ukaweka mambo yako vizuri na Bwana leo. Kama unajua kuna mazingira ambayo kwa kweli umekuwa ukiuzima moto wa Roho Mtakatifu, umekuwa ukimfanyia jeuri Roho wa neema, umekuwa ukimfanyia jeuri Roho Mtakatifu, ndugu yangu, uko kwenye wakati mgumu wa kutisha. Ni vizuri ukatengeneza na Bwana. Inawezekana kuna mazingira mengi sana Mungu amekuwa akisema na wewe, lakini umekuwa na jeuri, umekuwa na jeuri. Inawezekana ulikuwa umeokoka halafu ukaanguka na kurudi nyuma. Kila siku Mungu amekuwa hachi kusema na wewe. Kila siku Mungu amekuwa akikusemesha mambo. Kila siku Mungu amekuwa akikwambia rudi mwanangu. Kila siku Mungu amekuwa akikusemesha tengeneza nami, nataka ushirika nawe, lakini umekuwa na jeuri. Jumapili ya leo Mungu amenituma kukueleza jambo hili. Kupatiliza ni juu ya Bwana. Sisi viongozi wa kanisa tunaweza tukakaa kimya dhidi yako, lakini usifikiri kwamba uko salama. Na wakati mwingine unaweza ukaona Mungu anaweza akawa anakuharibu kidogo kidogo, anakupatiliza kidogo kidogo pasipo kujijua. Unaona mambo yako yanaharibika kidogo kidogo, kumbe Mungu yuko kwenye kulipa kisasi, kwa sababu umeidharau damu ya mwana-kondoo uliotakaswa kwayo, kwa sababu umeidharau neema hii ya wokovu ambayo ulikuwa umeokoka na sasa umerudi nyuma. Mungu anazungumza na wewe ndugu, ambao ulikuwa umeokoka na sasa umerudi nyuma, unamfanyia jeuri Roho Mtakatifu. Mungu anazungumza nawe, Bwana anazungumza nawe, anataka kusaidia tena uweze kutengeneza mahusiano yako na Mungu ili uweze kuwa salama. Huu ndio ujumbe ambao Bwana amenituma kwako. Inawezekana kabisa umekuwa ukiuzima moto wa Roho Mtakatifu, pamoja na kwamba amekuwa akikusemesha na umekuwa na jeuri, lakini leo Mungu anataka kukusaidia. Kwa kinywa cha nabii Isaya, Mungu anasema, oh, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake na amrudie Bwana, naye atamrehemu kabisa. Rehema bado ziko wazi kwa Mungu, maana mlango wa neema haujafungwa. Biblia inasema neema iokoayo wanadamu imekwisha kufunguliwa, nayo yatukataza sisi kukaa kwenye hali ya ubaya. Ndugu yangu, Mungu amenituma kwa ajili yako, anataka akusaidie tena Jumapili ya leo uweze kutengeneza na Bwana. Mungu anataka akusaidie mpendo wangu, anataka akusaidie uweze kutengeneza, anataka akusaidie mpendo mwana wa Mungu uweze kutembea vizuri na Bwana. Na huu ndio ujumbe ambao Baba amenituma kwako. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema ya ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana umenipa neema niweze kusema mbele ya watoto wako katika jina la Yesu. Neno lako haliwezi likakurudia bure Bwana. Lazima litimize makusudi na mapenzi ambayo kwalo Baba umelituma. Na mimi ninaweka ujumbe huu mikononi mwako nikiomba neema yako Baba ikawe juu ya mtoto wako huyu ambaye umesema naye na anataka kutengeneza mahusiano yake pamoja na wewe. Ninamuinua mikononi mwako Baba, ninaomba umpokee mpendo wangu wewe ambaye unataka kutengeneza na Bwana Jumapili ya leo, na unasikia ndani yako Bwana amezungumza na wewe. Nataka nizungumze nawe Bwana aweze kukutakasa sasa. Nataka niombe nawe ili Mungu aweze kukutakasa sasa. Na wewe ambao unasikia jambo hili, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumapili ya leo ninaomba unirehemu. Ninaomba Baba unirehemu. Nimesikia sauti yako Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unirehemu Bwana kwa maovu yangu, kwa makosa yangu na kwa dhambi zangu, katika jina la Yesu. Amen. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, wewe ni Mungu uliyejawa rehema. Je, si wewe Bwana uliyesema ya kwamba tukutafute Bwana maadamu unapatikana, tukujie kwako Mungu nao utaturehemu? Na mimi nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuja kwako kwa moyo huu wa toba. Neno lako linasema unapendezwa na sadaka za mioyo ya toba. Na unaona mtoto wako ametoa sadaka ya moyo wake Jumapili ya leo kwa ajili ya toba na rehema. Naomba Baba ukampokee. Wowote tutakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa dhambi. Na mimi natangaza neema ya kuondolewa dhambi mtoto wako huyu, na sasa anarudi kundini kukutumikia tena Bwana. Unamuinua mikononi mwako, ninaomba ukamsaidie kutembea katika kusudi lako Jehova. Sante Mungu wa rehema. Wako watoto wako ni wagonjwa kwa sababu mbalimbali. Ninaponya kila ugonjwa na udhaifu ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaponya ugonjwa huu kwenye hii mifupa, ninaponya ugonjwa huu kwenye moyo huu, ninaponya ugonjwa huu kwenye miguu hii, ninaponya ugonjwa huu kwenye mgongo huu, ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami ninaachilia neema yako Mungu juu ya watoto wako. Sante kwa ajili ya makusanyiko yetu Jumapili ya leo. Baba, ninaomba ukatunyeshe mvua ya Roho wako Mtakatifu tunapoenda kukusanyika katika makusanyiko yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema ya udhihirisho wa Roho wako Mtakatifu katika makusanyiko yetu leo katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga roho ya uvivu wa kwenda ibadani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafunga roho ya uvivu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukatuinue tena Bwana, tuweze kwenda katika ibada zetu za leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Baba kwa ajili ya wapakwa mafuta wako ambao leo unaenda kuwatumia mahali na mahali, unaenda kuwatumia maeneo ya Lindi, maeneo ya Mtwara, maeneo ya Songea, maeneo ya kila mahali. Baba, ninaomba ukawatumia kwa utukufu wako, nguvu yako Mungu ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako Mungu ukawe juu yao, wewe ukawatumia kwa fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Ishara, miujiza na maajabu ikatendeke Baba juu yao kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Kama utakuwa na jambo la kusema nami, namba zangu ni zile zile 0758443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagirwa Shagiru. Mungu akubariki.
Mtakatifu.